Wanaume ni wasimamiaji wa mambo ya wanawake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu kawafikisha hivyo? Anasema kwa sababu wao wanakuwa wanatoa mali zao kuwasimamia wanawake. Kwa hiyo walii ni kawama kwa bintika. Kwa hiyo lazima uhakikishe kama mahari ilikuwa nusu imetolewa, lazima uhakikishe unasimamia mahari na malizo.
Ni Ramadan, Ramadan na ZAFELA. Ni Ramadan, Ramadan na ZAFELA. Ni Ramadan, Ramadan na ZAFELA.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi qal ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayhi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Swala letu linasema uhalali wa kutolewa mahari nusu na hukumu ya kuchelewesha kiasi cha mahari kilichobakia. Kwanza tunaanza kusema kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni mkataba wa khiari baina ya mume na mke wenye lengo la kuishi kwa mapenzi, utulivu na huruma. Kwa hiyo suala la mahari ni miongoni mwa sharti na taratibu za ndoa. Ili ndoa itimie, basi yanatakiwa yaweko mahari. Nini mahari? Mahari ni zawadi anayotoa mwanamume anaenda kuoa kumpa mwanamke ambaye anamuoa. Kwa hiyo ni zawadi inayotolewa na mume kupewa mke. Na mahari hii ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amelazimishwa mwanamume kuitoa. Ni zawadi ya lazima ambayo anatakiwa mwanamume aitoe kumpa mke ambaye anakwenda kumuoa. Nani anastahiki kutaja mahari? Anastahiki kutaja mahari yake ni mwanamke mwenyewe. Mwanamke mwenyewe anatakiwa ataje mahari gani, mahari kitu gani anataka kumwambia yule ambaye anamuoa. Na vile vile mahari haitakiwi kuwa ni kitu kikuu cha thamani sana. Haitakiwi yani mahari kuwa kitu cha ghali sana, lakini vile vile imewekwa huru kwa yule ambaye ana uwezo wa kitu cha ghali au mali nyingi, basi yule anatakiwa atoe nyingi, na yule ambaye anacho kidogo, basi anatakiwa atizame kwa hali yake apewe kidogo. Wakati watu washapendana, basi wasiwekewe vikwazo kwenye suala la mahari kama tunavyoona sasa hivi ndani ya jamii. Suala la mahari sasa hivi linakuwa ni shindikizo la wazazi au walezi. Wanamshindikiza mwanamke adai mambo ya gharama sana, wakati tunasahau kwamba hawa watoto wanakuwa washapendana wenyewe, washakuwa na washaamua wanataka kuishi pamoja. Sisi mara nyingine unatukuta wazazi tunawekea kikwazo cha mahari makubwa. Tusiwe tuna tabia ya kuwakalifisha wenza wale wanaume wanaotaka kwenda kuoa kuwakalifisha kwa mahari kubwa. Tuwape kitu ambacho kitampa furaha mwanamke. Na hii haya mahari kwamba ni yamo katika maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii suratu Nisa. Qala Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluha hani'an maria. Allah anatuambia katika maagizo ambayo anatoa katika suratu Nisa, sura ya wanawake, anasema na wapeni wanawake sadaka zao, yani mahari yao, ikiwa ni nini? Hali ya kuwa ni hidaya, ni zawadi iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe vile kuwa mwanamke basi mbele ya Mwenyezi Mungu ni heshima kubwa, mpaka mnapotakiwa kwenda kufunga jambo la ndoa ni la hiari yako mwenyewe na kwenda kutosheleza matamanio nafsi yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu jinsi tafadhila alivyomfadhilisha mwanamke, basi anaambiwa mwanamme atoe zawadi ampe mwanamke. Kwa hiyo vile vile kuna swala la mahari kutangulizwa au mahari kuakhirishwa. Mahari yanaweza yakatolewa hapo hapo kabla ya kufungwa ndoa, au yanaweza yakatolewa nusu, au yanaweza yakatolewa baadaye. Ni mwafaka wenyewe watu wanavyokubaliana. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako kwenye masharti yao. Man lam yuhallilu alharama wa lam yuharrimu alhalala, haramishi halali wala halalishi haramu, basi hapo Watakuwa Waislamu wanatakiwa waende kwenye masharti yao. Kwa hiyo swala la mahari inawezekana ikawa ni ahadi au inawezekana ikawa yakatolewa nusu, mingine yakatolewa baadaye, inategemea mwafaka wenyewe watakubaliana. Vile vile mahari ya kweli huzidisha mapenzi. Mahari ya kweli huzidisha mapenzi vipi? Mahari inavyokuwa haikufanyiwa taklifu ikamsababisha mtu akahuzunika, basi hii huzalisha mapenzi katika ile ndoa. Tofauti na mahari inavyokuwa taklifu, basi yule mwanamume anapoingia yule mwanamke wakati mwingine huwa yeye hakumbuki tena zile ihsani na nini, anakumbuka mahari yake. Na ndio maana tunaona katika baadhi hata ya makabila kwamba mtu anapotoa mahari anaozeshwa mahari nyingi, akifika yule mwanamke anafanya kama mtumwa au mfanyakazi wa kwenda kulipiza yale mahari ambayo yeye aliyatoa. Matokeo yake anampa mashamba, analima, mifugo anaifuga ili arudishe kile ambacho alichokitoa. Kwenye Uislamu hakuko hivyo. Kwenye Uislamu mahari ni kizidisho cha upendo na mapenzi kabisa. Kwa maana anaweza kumbe mwanamke akapewa mahari, lakini pale pale anaweza ile mahari akaitumia kumsaidia mumewe katika maisha. Na ndio maana leo tunaona mtu anakwenda kudaiwa mahari, lakini anaambiwa basi niletee kitanda na kabati. Lile kabati linaenda wapi? Linakwenda kwa wanaenda kulalia kitanda mke na mume, kabati wanatumia mke na mume, dressing table wanatumia mke na mume. Kwa maana yote ile inaonyesha nini? Inaonyesha ule upendo na ukaribu katika ile maisha ya ndoa. Kwa hiyo mahari sio bei ya mwanamke. Mahari sio thamani ya mwanamke kabisa. Isipite ndani ya hisia za mwanamume kwamba anapompa mahari anampa thamani, anamlipa kama ananunua kitu anamnunua. La, mahari hayako hivyo, na ndio maana hayakuwekwa thamani maalum. Yameachiwa tu watu wenyewe wakubaliane, yameachiwa watu waweze kuwafikiana. Anokuwa nacho chingi anaweza kutoa chingi, alokuwa nacho kidogo anaweza kutoa kidogo. Na ndio maana inafika pahala hata mwanamke unamkuta ye mwenyewe anatoa ule msukumo manake wa kwamba mahari isiwe kitu cha kumpatia shida katika maisha yao. Kulipa mahari nusu. Kulipa mahari nusu kama tulivyosema, mahari inawezekana ikawa ahadi, mahari inawezekana ikatolewa yote, mahari inawezekana ikatolewa nusu, ikabakia ikalipwa baadaye. Tunachokiomba hapa, wakati haya yanafanyika, lazima uweko mkataba. Masuala ya mali, masuala ya vitu kwenye Uislamu tunatakiwa tuandikiane. Na wakusimamia haya ni wale mawalii ambao Mwenyezi Mungu kawaambia vipi? Kama qala taala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika hiyo hiyo Suratu Nisa, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dhahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni wasimamiaji wa mambo ya wanawake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu kawafikisha hivyo? Anasema kwa sababu wao wanakuwa wanatoa mali zao kuwasimamia wanawake. Kwa hiyo walii ni kawama kwa bintika. Kwa hiyo lazima uhakikishe kama mahari ilikuwa nusu imetolewa, lazima uhakikishe unasimamia mahari inamalizwa. Ukisikia kawamuna we mwanamme, manake ni msimamiaji. Una usimamiaji ukisikia ndo huo, kuhakikisha kwamba mwanamke anapatiwa haki zake chini ya mikono yako wewe walii. We Mungu kauita walii, msimamiaji. Kwa hiyo usimamie mambo ambayo yanamhusu huyu mwanamke ili aweze kuyapata, aweze kupata haki zake mwanamke. Kwa hiyo mahari inawezekana ikatolewa nusu, inawezekana ikatolewa robo, inawezekana, lakini ahakikishe mnaandikiana muda gani utamaliza mahari kulipa. Ikesha nani walii lazima afuatilie, je, mahari yametolewa kwa muda ambao umekubaliana? Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu. Hadithi ya Mtume sema Mwenyezi Mungu amesema amekuhalalishieni wanawake mili yao kwa hii mahari. Haya mahari nyinyi ndio mnaohalalishiwa wanaume kuingiliana nao wanawake kwa hii mahari. Kwa maana kwamba unapofanya utapeli, unapofanya khada, maana yake unaweza ukajikuta kama una aina fulani ya dhambi unakuwa unazibeba. Kwa maana kwamba tunachokiomba mawalii, simamieni kazi yenu alokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahari yamebakia lazima yaandikwe muda gani yatalipwa. Kwa maana kwamba mtindo wa kulipa nusu sijui na nini, alafu wengine kumbe wanakuwa wana nini wanategea hawalipi. Halafu yake wengine wanakuwa wale vinukamito. Anakwenda pale anamuoa yule mwanamke, halafu yake anamtafutia vikwazo hivi, akishakumtafutia vikwazo anamwambia vipi? Samehe mahari yako, nitakuacha. Kama unataka nikuache, au anamfanyia fanyia maana yake mambo mpaka afike yule mwanamke yale mahari asamehe. Lakini kila panapo aya za ndoa na talaka na maisha ya ndoa, Mwenyezi Mungu kafunganishia maneno yake makali sana.
Kiasi ya kwamba anasema wala tattakhidhu ayati huzwa, msizifanyie aya zangu maskhara, msizifanyie aya zangu maskhara. Na Mwenyezi Mungu pale akatuambia hata ndoa imevunjika, msije mkawanyang'anya chochote wanawake, msiwachukulie chochote. Je, mnawachukulia mnawanyang'anya kwa dhulma? Kwa hiyo masuala ya mahari yanatakiwa yasimamiwe na yatolewe. Kwa hiyo haikubaliki ukaishi na mwanamke umfanyie utapeli miaka 3, mwaka mzima, miaka 7, miaka 10, wengine wanazaa mpaka wanajukuu, mahari hajalipa. Umekusudia nini wewe? Wewe umekusudia ubaya. Kwa hiyo mwisho wa ubaya aibu, aibu yenyewe mpaka mbele ya Mungu, kwa maana kwamba unamtumia mwanamke ile njia ambayo Mwenyezi Mungu kwa kuelekeza wewe hukuifuata, unabeba madhambi na Mwenyezi Mungu anakutizama moyoni mwako, wewe umekusudia kulipa? Kwa sababu wako watu wakikopa hawakusudii kulipa, wao wanakusudia kutapeli tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haghafiliki kwa wanaofanya madhalim. La tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimin, Mwenyezi Mungu usifikirie kwamba ameghafilika na wanafanya madhalim. Kwa hiyo ukiwa mwanamke hukumpa mahari yake, maanake unafanyia dhulma, umemdhulumu. Hichi ni kitu cha lazima, tumeambiwa ni zawadi, lakini zawadi yenyewe nini? Ya lazima kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uitoe.
Zetu nasaha ni nzuri tu, naomba tuzishikeni, na Mola wetu atatupa kheri kwenye huu mwezi adhimu. Ni Ramadhan, Ramadhan na ZAFELA.